Amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ikhwani fillah, tukiendelea na darsa yetu ya sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo itakuwa ni sehemu ya nne ya Sulhul Hudaybiyah, na leo tutaangazia Bai'at Ridwan, bai'a ambapo masahaba waliingia mkataba na maelewano na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wako tayari kufa kwa ajili ya kuokoa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba hawatakimbia katika mapambano dhidi yao na Quraish. Na hii ilikuwa baada wao kufunga msafara kwenda kuingia katika msafara kuelekea katika mji mtukufu wa Makka, lengo na madhumuni ikiwa ni kutaka kufanya ibada ya umra. Baada mapingamizi, mwisho akatumwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu kuingia mji mtukufu wa Makka ili apate kuwafahamisha ya kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam hajakuja Makka kwa lengo la kutaka kupigana, bali amekuja kwa lengo la ibada, amekusudia nyumba tukufu. Na kabla hapo hajamtuma Uthman, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alinuia kumtuma Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Lakini Umar radhiyallahu anhu alikuwa na wazo lingine, akatoa wazo akasema, mimi ningependelea Uthman aende. Kwa sababu gani? Kwa sababu Quraish wana shida na mimi na wanajua na mimi nina shida na wao, wanajua kwamba mimi ni mkali kwao na sina huruma na wao. Nikienda mimi chochote nitakachoambia hawatakubali. Juu yake wakinipata watanimaliza, hawatanibakisha. Kando na hayo, nikiingia katika mji wa Makka, mimi watu wangu hawako na kabila yangu ni ndogo. Ama Uthman ajulikana kwa upole wake na kabila yake ni kabila kubwa. Kwa hivyo mimi ningetoa wazo kwamba Uthman aende, na Rasul sallallahu alaihi wasallam alipenda wazo hilo, akamtuma Uthman ibn Affan. Na Uthman alipotaka kuingia Makka ili hali amevaa ihram yake, akakutana na Aban ibn Sa'id ibn al-As. Na Aban ibn Sa'id ibn al-As akamtangulia akasema, wewe utakuwa uko chini ya ulinzi wangu na hakuna atakayekugusa. Akaingia Makka chini ya ulinzi wa huyu Aban ibn Sa'id ibn al-As. Na Uthman radhiyallahu anhu akakutana na Abu Sufyan pamoja na viongozi wa Makka, akawaeleza akawaambia, sisi hatujakuja kwa lengo la kupigana wala hatuna ubaya na vita, sisi tumekuja kwa lengo la kufanya ibada na kuikusudia Al-Kaaba na kufanya ibada ya umra, kwa hivyo msitukataze. Maashara almuslimin wakaamua kumzuia Uthman ibn Affan kiasi ya wao kushauriana. Waislamu wakapata habari ya kwamba Uthman ameuawa. Kule kupata habari hiyo ikawatatiza na wakaona kwamba sasa maadamu Uthman ameuawa na amezuia huko, basi sisi tutakuwa ni wenye kuingia kwa vita. Tumekuja kwa lengo la ibada, lakini maadamu wameanza kuua Waislamu, basi na sisi tutapambana nao. Maashara almuslimin, hali hii ikawa ni hali nzito. Ni hali nzito kwa sababu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu kuwa ndani ya Makka na habari kuenea kwamba ameuawa, na wale walimzuia kiasi ya wao kushauriana, coming to a conclusion. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, la nabrahu hatta nunajiza alqaum, maadamu wamemua Uthman hatutatoka hapa mpaka tupate kupigana na wao na tumalizane katika vita. Sasa lengo likuwa ni umra, lakini sasa nia imebadilika, tutapambana nao. Sasa Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa na msongamano, alikuwa na masahaba wengi walikuwa wamekuja pamoja katika vita, katika lengo la kufanya umra. Wa kharaja ma'u 1400, masahaba waliotoka ni 1400. Sasa Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawazungumzisha, wakaingia bai'a, maelewano, bali wakasalimiana. Katika hali ya kusalimiana, kila mmoja anakuja ku shake hand ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba lengo na madhumuni ni kwamba sisi tutakuwa ni wenye kupambana na Quraish Kwa hali na mali na hatutakimbia. Wengine wakasema ya Rasulullah, bali mimi nakubaliana na wewe na nakupa ahadi, and I'm shaking my hands with you, ya kwamba hata niko tayari kufa, lakini tupambane na Quraysh. Sasa hii ndo maana bai'a, na hii ilifanyika chini ya mti. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa chini ya mti. Mtu wa kwanza aliyeinuka akawa ni mwenye kumpatia bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abu Sinan Abdullah ibn Wahb al-Asdi radhiyallahu anhu arda. Kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad asema Ash-Sha'bi, awwalu man baya'a bai'at ar-Ridwan Abu Sinan al-Asdi, akawa ndo mtu wa kwanza. Na Mi'qal ibn Yasar alikuwa chini ya hiyo mti, na baadaye hiyo mti wakashindwa kujua ni mti gani. Baadaye katika mwaka unaofuatilia wakataka kujua ni mti gani, na tutakuja tutaangazia. Chini ya huyo mti kulikuwa na branch. Sasa ile branch akaivuta ili Mtume sallallahu alayhi wasallam isimame vizuri isimsumbue. Wakaja watu wa kwanza 1400 people wakamsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam, agreement, we shake hands on it, a sealed deal. Wa kwanza akaja Abu Sinan Abdullah ibn Wahab al-Asdi, ndo alikuwa wa kwanza, akafungua mlango wa khairi kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotufundisha, man sanna fil islami sunnatan hasan, atakayekuwa katika Uislamu ataanza sunna nzuri. Alipoanzisha sunna hii ya khairi na sunna hii nzuri, masahaba wengine wakafuata. Hapa kuna ishkali. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu alimtangulia babake akafanya bai'a kabla Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Wengine wakafahamu kimakosa, baadaye wakawa ni wenye kusema Abdullah ibn Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alisilimu kabla babake Umar bin Khattab. Wa hadha ghairu sahih, hii si sahih. Wameconfuse baina kusilimu na bai'at ar-Ridwan, na hii ni nukta muhimu nieleze, kwa sababu kuna watu bado wanaamini kwamba Abdullah ibn Umar alisilimu kabla babake Umar bin Khattab, na hii si sawa. Kama ilivyokuwa Abdullah ibn Umar ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari, Nafi' ambaye ni mwanafunzi wa Abdullah ibn Umar anasema inna an-nasa yatahaddathun anna ibn Umar aslama qabla Umar, kuna watu wanakuwa ni wenye kusema Abdullah ibn Umar alisilimu kabla babake Umar al-Khattab, walaysa kadhalika, na sivyo hivyo. Walakin Umar yawm al-Hudaybiyah, Umar siku ya Hudaybiyah, arsala Abdullah radhiyallahu anhu ila farasin lahu inda rajulin min al-ansar, alikuwa amempatia farasi wake mmoja katika watu wa Ansar, akamwambia nenda kanichukulie farasi yangu, maadamu sasa tunaingia vita, muombe huyo mtu Ansar akupe farasi wangu. Alipoenda kufanya hivyo, qala, akaona watu wamemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaingia ahadi na Mtume kwamba mimi nimekubaliana na wewe, mimi sitakimbia katika vita, bali niko tayari kufa. Na yeye pia akaingia safu, akamtoa bai'a kabla babake, kisha akaenda akatafuta farasi ya babake akarudi. Alipoenda kwa babake akamweleza ya kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anachukulia watu bai'a. Kisha Umar radhiallahu anhu ndo akaenda akatoa bai'a. Wengine wakafahamu ya kwamba, wakachanganyisha visa hivi na kisa ya kusilimu, wakasema Umar ibn Khattab alisilimu baada ya mtoto wake Abdullah ibn Umar, lakini alitanguliwa ni bai'at ar-Ridwan wala si kusilimu. Nafikiri nukta hii imeeleweka, sivyo? Ahsant. Na sahabi mwingine ambaye katika bai'a alikuwa na hali tofauti ni Salama ibn al-Akwa. Watu waliingia mkataba na Mtume SAW salam, kundi ya kwanza, kundi ya pili, kundi ya tatu, wana watu 1400. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam wanaume aliwasalimia kwa mkono, ama wanawake hakuwasalimia, walitoa kwa mdomo, nimetoa ahadi na nimeingia bai'a. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hajawahi kugusa mwanamke ambaye si mahram yake maisha yake, hajawahi kugusa mwanamke kwa mkono, kumsalimia mwanamke ambaye si mke wake wala si mtoto wake, mwanamke ambaye aweza kumwoa, hajawahi kugusa, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Sasa wanawake walipokuja wakaingia bai'a kwa mkono, kwa mdomo afwan, hata pia kabla hajakuja Madina, bai'at al-aqabah al-ula wa thaniya, yote Mtume sallam lam yusafih an-nisa, hakuwapatia mkono. Sasa hali kama hiyo, Rasul sallallahu alayhi wasallam, Salama ibn al-Akwa, kundi ya kwanza ilipokuja Salama alikuwa ndani. Kundi ya pili ilipokuja Salama kama Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ala tubaini ya Salama, ya Salama, wewe hutoi bai'a? Asema Rasulullah, nimetoa mara ya kwanza. Akamwambia, kisha akaja mara pili akatoa. Baadaye imekuja watu kundi ya tatu, watu 1400. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa kando, ambaye wewe hutoi bai'a? Asema ya Rasulullah, nimetoa bai'a lakini hakuna shida, nitafanya tena. Sasa yeye alifanya mara ngapi? Mara tatu, Salamata ibn al-Akwa radhiyallahu anhu. Na husemekana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yajua ushujaa alikuwa na Salamata ibn Akwa. Qala al-Hafidh ibn Hajar, arada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yuakkida bai'ata Salamata radhiyallahu anhu li'ilmihi bishaja'atihi wa anaihi fi al-Islam wa shuhira au wa shuhuratuhu bithabati, alikuwa akijulikana kwa ushujaa wake, na katika mapambano walikuwa hawakimbii, alikuwa hakimbii katika mapambano, alikuwa akisimama, adui anayekuja hamkimbia, anapambana naye pale pale. Sasa ilikuwa ni kutilia mkazo, bali wengine wakasema kundi la kwanza alipomaliza Mtume sallallahu salam na wao, yeye alikuwa amekaa pale. Sasa ile foleni imeisha, ameonekana amekaa, wewe njoo fanya mara kwanza, wewe njoo fanya mara pili, wewe njoo fanya mara ya tatu, lakini ikawa ni khairi khairi kwake. Baadaye habari zikafika kwamba Uthman hajauawa, lakini amezuiwa Makka na watu wameingia bai'a. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyaje? Na Uthman hayuko. Thumma inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha biyadihi al-yumna wa qala hadha yadu Uthman, asema akachukua mkono wake wa kulia sallallahu alaihi wasallam akasema hii ndo mkono wa Uthman ibn Affan, akafanya hivi sallallahu alaihi wasallam kwa niaba ya Uthman, ashanipa bai'a yeye. Akasema wa hadha yadu Uthman, fadaraba ala yadihi al-yusra qala hadha li Uthman, hadha li Uthman. Uthman ikawa ndo Uthman ni khairi kubwa, mkono wake ni yani vile wengine wote walitoa kwa mkono wao, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alitoa kwa mkono wake. Imam Tirmidhi asema, Anas ibn Malik asema, lamma amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bai'at ar-Ridwan kana Uthman radhiyallahu anhu rasula Rasulullah ila ahli Makkah. Alipoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam watu watoe bai'a chini ya mti, bai'at ar-Ridwan, na tutakuja tutaeleza kwa nini imeitwa bai'at ar-Ridwan, bai'a ambaye Allah ameridhia, kwa sababu watu wote walikuwa pale Allah aliwasamea. Watu wote walikuwa pale Allah aliwaambia kwamba mimi nimewaridhia, sitawahi kuwakasirikia. Watu wote walikuwa pale waliahidiwa janna, isipokuwa mtu mmoja tu. Mtu mmoja tutakuja tutamweleza. Katika watu 1400 mtu mmoja peke yake ndo hakusamehewa. Mtu mmoja peke yake hakuahidiwa janna. Mtu mmoja peke yake hakuhifadhiwa na moto. Mtu mmoja peke yake, huyu tutamwangazia ni nani? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema juu ya Uthman, inna Uthman fi hajati llahi wa hajati rasulih sallallahu alayhi wasallam. Uthman ametoka, hakuweza kubakia hapa kwa sababu ameenda kumhudumia Mwenyezi Mungu na kumhudumia mtume wake. Kwa hivyo haitakuwa sawa eti hayuko hapa asitoe bai'a. Mimi kwa niaba yake, hii ndo mkono wake naweka kwangu. Basi wakasema fadharaba biihda yadayhi ala al-ukhra fakana yadu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam li Uthman khairan min aydihim li anfusihim, yani mkono Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya kwa niaba yake ni bora kuliko wao walivyofanya kwa mikono yao, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Walipoingia ahadi na Mtume, waliingia ahadi kwa jambo gani? Salama ibn al-Akwa aliulizwa, uliingia ahadi bai'at ar-Ridwan, uliingia ahadi wa kusudia nini? Mulikubaliana na nini Mtume sallallahu alayhi wasallam? Qala lamma suila ala ayi shay'in bay'atu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawm al-Hudaybiyah, siku ya Hudaybiyah, bai'a, mkataba na maelewano, mukakubaliana mpaka mukamkuana, and you shook hands upon it, what was it about? Akasema ala al-maut, kwamba tuko tayari kufa kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine walipoulizwa kama ilivyokuja katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, wakasema bayana ala an la nafir, Tumekubaliana na tukaandikishana mkataba na hatukuandikishana afwan, tukasalimiana and we shook hands upon it kwamba sisi hatutakimbia. Wakija Quraish na idadi yao hiyo kubwa namna gani, pamoja na watu wao na wasaidizi wao, sisi idadi yetu 1400 hatutakimbia, tutasimama mpaka kufa kwetu. Kwa hivyo waliingia mkataba kwamba hawatakimbia. Sasa baadhi ya masahaba walikubaliana na Mtume SAW sallam and they promised, wakaingia ahadi na Mtume SAW sallam kwamba hawakimbii, na wengine wakasema wacha kukimbia, hata tuko tayari kufa, kama walivyosema ulama. Asema al-Imam at-Tirmidhi, qad bay'ahu qaumun min ashabihi ala al-maut wa bay'ahu akharuna ala alla yafirru. Wengine walichukua ahadi kwamba wako tayari kufa, na wengine walisema sisi hatutakimbia, tutabakia hapa hapa na kupambana nao. Kuna mtu mmoja hakumpatia bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu mtu alijulikana kwa jina Al-Jadd ibn Qais. Na Al-Jadd ibn Qais alikuwa katika munafiqin, katika watu wa Madina al-Ansar. Na ulama wanasema lam yatakhallaf an hadhihi al-bay'ati ahadun min al-muslimin hadaraha illa rajulun wahidun huwa al-Jadd ibn Qais, huwa al-Jadd ibn Qais wa kana munafiqan, isipokuwa mtu mmoja ajulikana kwa jina Al-Jadd ibn Qais. Wa kana lahu jamalun ahmar, alikuwa na ngamia yake alikuwa mwekundu, bali ngamia yake alipotea, baadaye akawa yatafuta ngamia yake. Fakana yaktabi khalfahu khashyata an yud'a lilbai'a, alikuwa akijificha nyuma ya huyo ngamia, na huyo ngamia pia baadaye atakuja kupotea. Alijificha nyuma ya huyo ngamia, hataki kutoa ahadi kwamba hatakimbia, wala hataki kutoa ahadi kwamba yuko tayari kufa kwa ajili ya dini ya Allah. He was not ready. Baadaye wakajua ni munafiq. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, kullukum maghfurun lah, nyote Allah amewasamehe madhambi zenu. Allahu akbar. Kullukum maghfurun lah illa sahibul jamal ahmar, isipokuwa huyu mtu mwenye ngamia mwekundu huyu peke yake ndo hajasamehewa. 1399 umesamehewa, mumehifadhiwa, hamtaingia motoni, mumeahidiwa janna, muko na radhi za Allah, four things. Lakini huyu hajasamehewa wala hajaahidiwa wala hana radhi za Allah, alikataa. Faatainahu, Jabir bin Abdullah alisema tukamfuata sababu ni katika kabila yetu Al-Ansar, jamaa yetu, alikuwa katika viongozi wao. Wakamfuata, faqulna lahu ta'ala yastaghfiru laka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, njoo Rasul akuombe msamaha upate kuingia janna, upate kuepushwa na adhabu, upate kusamehewa, upate radhi za Allah, njoo usibakie nyuma, we ni mtu wetu, familia yetu, njoo. Faqala wallahi, akaapa, wallahi la an ajida dallati ahabbu ilayya min an yastaghfira li sahibikum, mimi kupata ngamia wangu aliyopotea ni bora kuliko huyu rafiki yenu kuniombea, sitaki dua zake wala kunisamehe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa kana rajulu yanshuru dallata, alikuwa akitafuta ngamia, akasema nyinyi tafuteni hiyo kusamehewa na janna, tafuteni nyinyi, mimi wacha nitafute ngamia wangu aliyepotea. Wallahi khasara, hasara kubwa sana. Na hivi sasa amekiwa amekufa katika nifaq, wacha kuingia motoni, yuko katika watu wa moto chini kabisa. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar. Fursa imempita ya kusamehewa madhambi, fursa imempita ya kuepushwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu, fursa imempita ya kupata radhi za Allah, fursa imempita ya kupata janna. Lakini mmoja huenda akajiuliza, kwa nini fursa hii ilimpita? Kwa nini? Tutakuja tutaeleza. Katika hadithi nyingine asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulanna aljannata man baya tahta ash-shajara. Baada ya watu kumaliza watu 1400 isipokuwa mtu mmoja, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataingia janna watu wote waliofanya bai'a chini ya mti, illa sahibul jamal al-ahmar. Huyu mtu ambaye anangamia mwekundu huyu hasamehewi wala janna pia hapati. Kwa nini Al-Jadd ibn Qais alikuwa na shida na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Why? Yeye alikuwa kiongozi wa kabila yake kina Bani Salama, na Bani Salama alifanya uadui na Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Madina. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akauliza Bani Salama, man sayyidukum ya Bani Salama, nani ndo kiongozi wenu nyinyi Bani Salama? Qulna Jadd ibn Qais. Huyu munafiq kabla hajakuwa munafiq, Al-Jadd ibn Qais. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, bima sawatumuhu, mulitumia vipimo gani na misingi gani mkamfanya awe kiongozi wenu? Why? Qalu, wakasema biannahu aktharuna mala, tumemfanya kiongozi wetu mkubwa wa kabila yetu kwa sababu ni mtu aliyekuwa na mali. He was the most wealthy, yeye ndo alikuwa tajiri mkubwa. Na hii sunna inapatikana mpaka leo. Mtu hafai kuwa kiongozi, lakini kwa sababu ana pesa atafanywa kiongozi, sivyo? Kwa sababu ana pesa atachaguliwa kuongoza mambo ya dini na dunia. Kwa sababu ana pesa atafanywa komiti wa msikiti na hajasoma dini. Kwa sababu ana pesa atafanywa mkubwa wa kabila, aongoze kabila lake. Kwa sababu ya pesa atafanywa kiongozi wa mwanasiasa, atachaguliwa kuwa MP ama governor. Kwa sababu ya pesa atachaguliwa. Na hii sunna ya wanadamu haibadiliki, mtu kuthaminiwa kwa sababu ya pesa. Pesa si kila kitu. Na hii wakasema qulna Jadd ibn Qais ala an nubakhilahu, sisi tumemfanya Jadd ibn Qais kwa kiongozi wetu kama Bani Salama, lakini yeye ana shida, ni mtu mchoyo, bakhil, hajui kusaidia watu wala hajui kutoa, japokuwa yeye ndo tajiri zaidi na yeye ndo mwenye mali zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa ayu da'in adwa min al-bukhl, kuna maradhi gani mbaya kuliko uchoyo na ubakhili? Hakuna. Kwa hivyo huyu madamu ana maradhi hii, hakuna yeye hafai kwa kiongozi wenu. Bal sayyidukum Amr ibn al-Jamuh, kiongozi wenu ni Amr ibn al-Jamuh. Sasa Al-Jadd ibn Qais akachukua, akasikia vibaya, akafanya chuki na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu amepokonywa huo uongozi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona huyu hafai. Alipokufa Amr ibn al-Jamuh katika vita vya Uhud, wakarudi wakamchagua tena nani awe kiongozi wao? Jadd ibn Qais, kwa sababu ana pesa. Sasa tena Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akauliza, man sayyidukum ya Bani Salama, mumemchagua nani kuwa kiongozi wenu Bani Salama? Qalu sayyiduna ya Rasulullah Jadd ibn Qais, kiongozi wetu ni Jadd ibn Qais. Kisha Mtume akauliza, wabima sawatumuhu, kwa nini mumemfanya we kiongozi wenu? Qalu, wakasema biannahu aktharuna malan wa inna ala dhalika lanazunnuhu bilbukhl, kwa sababu yeye ndo mwenye mali zaidi, kwa sababu yeye ndo ana mali zaidi, na japokuwa sisi kuna tabia yake moja hatumpendi, ana tabia ya uchoyo, ubakhili. Mahali weza kusaidia haizi kukusaidia, mahali mtu anahitaji kitu yeye haizi kutoa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawarudia akawaambia, wa ayu da'in adwa min al-bukhl, ni maradhi gani mbaya kuliko uchoyo na ubakhili? Laysa dhaka sayyidukum, huyu hafai kwa kiongozi wenu. Qalu faman sayyiduna ya Rasulullah, akasema nani ndo kiongozi wetu ya Rasulullah? Ar-Rasul akamwambia sayyidukum Bishr ibn al-Bara ibn Ma'rur, kiongozi wenu sasa atakuwa ni Bishr ibn al-Bara ibn Ma'rur. Wajada fi nafsihi shay, akafanya akapata shida, yani chuki na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafanya uadui, bali akaonesha kwamba yeye ni Mwislamu ili hali si Mwislamu.
Sasa yeye katika bai'at Ridwan watu wanaenda kufanya umra Waislamu, yeye pia akavaa ihram yaenda kufanya umra. Na yeye ni munafiki, yadhihirisha Uislamu na ndani yeye ni kafiri, amkufuru Mwenyezi Mungu. Tupata faida gani katika kisa hii? Nitataja faida mbili au tatu. Faida ya kwanza, huyu mtu alikuwa yuenda umra, na munafiqin wanaenda umra, wanaenda haji, wanaswali, lakini wako na sifa ambazo wanajulikana. Katika hizi sifa zao siku moja tutakuja tutaangazia. Sasa hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, mtu kuwa na mali si kila kitu. Japokuwa Allah amempatia fikra na wazo na elimu namna ya kukusanya mali na kuhifadhi mpaka akawa tajiri, but haimaanishi automatically mtu anaweza kuwa kiongozi akaongoza mambo ya dini na dunia just because yuko na pesa. Haiwi hivyo. Jambo la mwisho ambapo ni katika kisa ya Jad ibn Qais ni ubaya wa ubakhili na uchoyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuomba Allah amlinde na ubakhili. Bakhil ni mtu ambaye hajui kusaidia watu, hatoi kitu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Allah amlinde na ubakhili. Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal-kasal wa a'udhu bika min al-jubni wal-bukhl. Na hii labda pia khutba nitakuja kuzungumzia, sijawahi kuzungumzia juu ya ubakhili. Topics ni ngapi? 4. Basi inshallah mwaka huu nitazungumzia juu ya nyota na pia ubakhili nitazungumzia juu yake inshallah. Tayib, Allah tuepushe na sifa hizi mbaya inshallah. Kwa hivyo yeye kwa sababu ya kupenda mali na ubakhili alikuwa nao asema afadhali nipate ngamia wangu kuliko kwenda kusamehewa. Hiyo is not important to me. Shufu alhirman. Na saa zingine Mwenyezi Mungu asipompenda mtu, kuna fursa ya kuingia janna mbele yake. Kila mtu yaingia janna na yuaona, na yeye atazuiwa asiingie. Waliyadhu billah. Allah situjalie. Watu wote mbele yake wameingia janna, yeye peke yake ndo amebakia. Sasa saa zingine Mwenyezi Mungu anakuzuia usifaidike na khairi. Ni vizuri ujiulize, kuna kitu gani inanifanya mimi nisiwe karibu na Allah? Kwa sababu kuna baadhi ya mambo ukifanya Mwenyezi Mungu anakukasirikia na yukufungia milango ya khairi. Unaona khairi na unaona kila mtu anafanya, lakini wewe unazuiwa ufanye hiyo khairi. Opportunity inakupita. Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwao. Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwao. Sasa wale ambao huyu Jad ibn Qais amekosa nini? Jambo la kwanza, walioingia bai'a wote Allah amewaahidi hata waingiza motoni. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hadith ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, qala sallallahu alayhi wasallam, la yadkhulu an-nara ahadun mimman baya'a tahta ash-shajara, hakuna mtu ataingia motoni mtu yoyote ambaye ameingia katika bai'a chini ya mti. Na tutakuja tuangazie juu ya hiyo mti. Bali wameshuhudiwa kwamba katika dunia wakati huo hakuna mtu bora ambaye yuko duniani kama hao. Hadithi ya Jabir bin Abdullah pia iko katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Jabir bin Abdullah alikuwa pale akasema, qala lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawm al-Hudaybiyah antum khayru ahli al-ardi. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia siku ya Hudaybiyah, nyinyi ndio bora juu ya ardhi. Katika ardhi dunia nzima leo hakuna watu bora kuliko nyinyi ambao mliotoa bai'a. Na masahaba ridwanullahi alaihim wako katika daraja. Top sahaba ni khulafa ar-rashidin. Nataka mjue tartibu ya masahaba. Unajuaje huu ndo the best? Top ni khulafa ar-rashidin, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Sawa. Wanaofuata ni ashara al-mubashirin bil janna. Na ashara al-mubashirin Wanne tayari wako ndani, sio? Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Abdurrahman, Talha, Zubair, Said na Saad na Abu Abdurrahman shasema Abu Ubaida ibn Jarrah, Abu Ubaida ibn Jarrah, 10 mubashirin bil janna. Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Abdurrahman, Talha, Zubair, Saad, Said na Abu Ubaida ibn Jarrah. Hao ni 10 mubashirin bil janna. Sawa. So hiyo ni level ya pili. Level ya kwanza ni khulafa ar-rashidin. Level ya pili ni 10 mubashirin. Level ya tatu ni kina nani? Daraja ya tatu ni walioshuhudia vita vya Badr. Vita vya Badr, watu wote waliokuja katika vita vya Badr ni watu bora. Level ya arba al-khulafa, 10 al-mubashirin, ahl al-Badr, kisha wanakuja ahl al-Hudaybiyah. Sasa masahaba, subhanallah, kuna watu zote walikuwa wako Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali na Abdurrahman na Talha, wote walikuwa wako hapa. Walikuwa katika vita, walikuwa wako katika 10 mubashirin, wako katika khulafa al-arba'a, wako katika 10 mubashirin, wako katika vita vya Badr, wako katika sulh al-Hudaybiyah. Sasa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ambia katika ardhi hii, antum khairu ahli al-ard, hakuna watu bora mbele ya macho ya Allah kuliko nyinyi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bali mmoja katika wafanyikazi wa Hatib ibn Abi Balta'a alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kumshtaki Hatib akisema, ya Rasulullah, la yadkhulanna an-nar Hatib, Hatib ataingia motoni, mimi mfanyikazi wake amenikosea. Ar-Rasul akamwambia, kadhabt, la yadkhulha, wallahi umesema uongo, Hatib haingii motoni. Fa innahu shahida Badran wal Hudaybiyah, ameshuhudia Badr na ameshuhudia katika Hudaybiyah. Kwa hivyo wewe ni mwongo, haiwezi kuingia motoni. Kadhabt. Alikosewa, naam, kibinadamu mtu anaweza kumkosea mwenzake. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshtaki tajiri wake, bosi wake, akasema, ya Rasulullah, la yadkhulanna Hatibun nar, Hatib ataingia motoni. Ar-Rasul akawa mkali kwake, akamwambia, kadhabta, umesema uongo, la yadkhulaha, wallahi haingii huyu motoni. Kwa nini? Fa innahu shahida Badran wal Hudaybiyah. Katika riwaya nyingine, katika faida ambao wameahidiwa, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, la yadkhulu an-nara insha Allah min ashabi shajaratu ahad alladhina bay'u tahtaha, hakuna ataingia motoni hata mmoja. Lakini Al-Jadd ibn al-Qais imempita fursa hiyo. Katika riwaya nyingine Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari, Ar-Rasul asema, afwan, si Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, hadithi ya Jabir bin Abdullah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa kullukum maghfurun lah, nyote mumesamehewa, illa sahibul jamal al-ahmar, isipokuwa huyu ambaye anatafuta ngamia wake mwekundu, huyu hajasamehewa. Everyone imagine amesamehewa isipokuwa wewe. Ya lal khasara. Everyone, kila mtu amesamehewa isipokuwa wewe. Kila mtu ameahidiwa janna isipokuwa wewe. Kila mtu amepata radhi za Allah isipokuwa wewe. Kila aliyekuwa pale haingizwi motoni isipokuwa wewe. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Na juu yake Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawasimulia aya iliyoshuka ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia na juu yake wamepata radhi za Allah. Do you know what it means kupata radhi za Allah? Ukipata radhi za Allah, kwamba Allah is happy with you, kumaanisha amali uliofanya amekubali, swala ulizoswali amekubali, madhambi uliofanya ukamwomba msamaha amekusamehe, amekupa janna. Allah kwa radhi, ukupata radhi zake ni kwamba Anakuepusha na adhabu yake. Do you know what it means kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala? Wa ridwanu min Allahi akbar, na radhi ya Allah ndo kubwa zaidi mtu aweza kupata. Allah akashukisha aya kuambia masahaba, I'm happy with you. Allah anasema laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim fa'athabahum fathan qariba. Allah anasema laqad radiya Allah, kwa hakika isiyokuwa na shaka Allah wamearidhia waumini. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, wale wanaokupatia bai'a, wanaoingia makubaliano na maelewano na wewe chini ya mti ule ule mti. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah anajua yaliyomo ndani ya moyo wao. Allah anajua, anasema nyote najua yaliyomo ndani ya nyoyo zenu, najua kwamba mwampenda Mwenyezi Mungu, najua kwamba mwampenda mtume wangu, najua kwamba mko tayari kufa kwa ajili ya dini yangu, najua kwamba Allah anasema I know and I've seen what's in your hearts. Faanzala sakinata alayhim, Allah akaleta utulivu. Sasa ile hofu ya kuogopa Quraish na nini haiko tena, wako tayari kupambana nao. Faanzala sakinata alayhim wa athabahum fathan qariba, na Allah akawalipa. Maashara almuslimin, waweza kukaa ukafikiria furaha waliokuwa nayo masahaba, idadi ya watu 1400 isipokuwa mtu mmoja huyo Jadd ibn Qais, lakini everyone else yatoka pale anajua Allah is happy with you. Na Mwenyezi Mungu akikuridhia hawahi kukukasirikia baada hapo. If Allah is happy with you, he'll never be angry with you. Allah akikuridhia bimaana umesamehewa madhambi zako. Allah akikuridhia bimaana umepata tauba yako imekubaliwa. Allah akikuridhia bimaana amali zako za khairi uliofanya imekubaliwa. Allah akikuridhia bimaana huingizwi ndani ya moto wa Jahannam. Allah akikuridhia bimaana hupate adhabu ndani ya kaburi. Allah akikuridhia bimaana huteseki siku ya Kiyama. Allah akikuridhia bimaana hakufedheheshi siku ya Kiyama. Allah akikuridhia bimaana wewe waingia janna. Sasa hii ni bishara ambayo masahaba walipata. Maashara almuslimin, mti huo iliyofanywa bai'a chini yake wakashindwa kujua baadaye. The following year walipokuja masahaba wakatafuta ule mti walisahau. Wajui je, ni hii ama ni hii ama ni ile area, wanajua ile sehemu wanajua, lakini ile mti ambaye Allah ametaja katika Qur'an walishindwa kujua ni gani. Na ulama wanasema labda ni kwa faida ya umma, labda baadaye watu wangeenda kufanya ushirikina pale, wangeenda kwa mti wajipake, wasema watafuta baraka. Sasa masahaba wasema tulienda pale kwa ule mtu tukatafuta tukashindwa kujua, kama alivyosema Said ibn Musayyib ambaye babake alikuja alihudhuria katika bai'a, asema afwan, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu asema raja'na min al-'am al-muqbil, mwaka unaofuata tukaenda Maka tukapitia Hudaybiyah tukatafuta ule mti. Famajtama'na minna ithnani ala shajarati allati bay'ana tahta fakanat rahmatan min Allah. Asema watu ilikuwa hii, ilikuwa hii, asema tulishindwa kujua ni mti gani. Na it's possible kwa sababu watu 1400 wamekusanyika sehemu moja. Na hikma ni kwamba isitokezee fitna baada hapo watu wakaja wakasema wanatafuta baraka, kwa sababu kuna jiwe ambayo ilikuwa Madina ilijulikana kwamba hapa Mtume sallam alikanyaga. Sasa nakumbuka tukiwa wanafunzi wa Madina, kuna watu wengine walikuwa wakienda wakifanya ushirikina. Yule mwanamke ambaye hajapata mtoto kwa miaka mingi ameolewa, anaambia njoo kaa kwa ile jiki, anakaa kwa ile jiwe akisema labda baraka nitapata mtoto. Sasa imagine hiyo mtu ingejulikana ingekuwaje? Si watu wangefanya zaidi? So ilikuwa ni rahma ya Mwenyezi Mungu watu kutojua. Tayib, maashara almuslimin, watu wa Maka wakapata habari kwamba sasa nyinyi mumekaa mwataka kuwazuia Waislamu. Waislamu sasa wameamua, wanaingia na nguvu, na wamepata habari kwamba Uthman ameuawa, kwa hivyo hakuna usalama. Ile mambo ya umra walimesema wamekuja kwa umra, sasa si umra tena, sasa wameamua ni vita mbaya mbaya. Basi masahaba wakakusanyika pamoja, Wakawa ujumbe, habari zimewafikia watu wa Makka. Watu wa Makka wakagawanyika sehemu mbili waliposikia kwamba wote wako tayari kufa lakini wataingia Makka. Sasa wakaogopa, kwa sababu Quraysh hawako tayari kufa, hawako tayari kufa, kwa sababu hata wakifa Quraysh hawatarajii ile ambayo waumini wanatarajia. Wala tahinu fi ibtighai alqaum in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Allah anawaambia waumini katika Surah An-Nisa, musiwe na hofu wala surah Al-Imran, musiwe na hofu wala msiogope. Katika hiyo aya katika Surah An-Nisa Mwenyezi Mungu anaambia in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, ikiwa nyinyi mnaona mnapata teso na mnaumia, hao maadui zenu pia wanaumia, lakini kuna tofauti baina nyinyi wawili. Watarjuna min Allahi ma la yarjun, lakini nyinyi mnapoumia mpaka mukafa, kuna khairi mnatarajia kwa Allah ambao wao hawatarajii hiyo khairi. Ndio maana Quraysh sasa wakabadilisha mahesabu, wakasema sisi hatutapigana, wacha tukubaliane sasa, wacha tukuandikishane. Wengine wakasema no, tutaenda tutawavamia na lazima tutapigana. Sasa lakini majority wengi katika watu wa Maka wakasema tusipigane, lakini kulikuwa na kundi wakasema la, lazima tupigane nao, takriban watu 80. Ilipofika usiku, hawa watu 80 wanataka kuwasha moto wa fitna. Wakaona kwamba wale ambao wanasema tusipigane nao ni wengi, wakataka vita ipatikane kwa nguvu. Usiku wakapanda juu ya jabali, wakiona Waislamu wako pale chini, wakaona wamekaa, wakasema sasa tuwavamieni ili vita itokezee na Waislamu wasikubali maelewano, waingie vita, kwa sababu wao hamu yao ni vita. Baadhi ya watu wa Maka wakakusanyika watu wanaume 80, 80 people, na silaha zao na upanga zao, wakaenda mpaka juu ya jabali. Sasa wanataka kushuka na kuwavamia usiku. Tukomea hapo inshallah. Barakallah.